Mtu hawezi kuwa mtumishi moja moja hivi hivi pasipo kufanya vitu ambayo nimeweka ile foundation pale, Msingi anahapasi kusimama katika msingi.
Ule misingi.
Je, wewe ni mshuhudiaji? Watu wangapi mleta katika kanisa lako? Kwanza uwe mtiifu ndani ya kanisa lako, mtiifu kwa mchungaji wako. Biblia yangu imesema nini? Heshimu wazazi katika Bwana. Efeso 6 mstari wa kwanza amesema heshimu wazazi katika Bwana. Maanake unaheshimu watumishi wa Mungu kwanza, wa baba zako wa kiroho, baba mama, wengine wa mchungaji wanawake na ni wanaume. Heshimu wazazi wako wa kiroho, unapaswa kuheshimu. Unaona, unapaswa kutii chini ya kanisa lako. Kama unataka kuwa mtumishi, basi muonyeshe bidii wako kwa kutumikia Bwana katika kanisa lako. Nenda kushuhudia watu, lete watu kutoka nje, lete watu wapya, samaki mpya ndani na kanisa lako. Kama wewe unataka kuwa mtumishi, madhabahu ya kwanza kapa ni pale barabarani, marketplace, sema ambayo sokoni,
Sokoni, mitaani,
mitaani, bus stop au whatever, train station, yes, sehemu yoyote.
kwenye vituo vya mabasi.
Huu ndio sasa utumishi wa kwanza. Na utumishi wa kwanza ni hivyo, lete kanisani na utii mchungaji wako. Siku hizi watu bidii hamna. Watu kidogo akishajifunza neno la Mungu ashaenda kupata nani ya masomo fulani, mtume, nabii, mimi fulani.
Mafunzo.
Umekosea sana, utaanguka tu. Unaona, utaanguka kifudifudi kama ukikimbia juu ya pasta wako. Unaona, bado yeye ni mzazi wako kiroho. Heshimu, pata baraka zake.
Amen.
Na mtumishi wako lazima ajue una utumishi ndani yako. Nenda kanisani, safisha kanisa, fagia kanisa, fanya vitu. Nenda kwa mchungaji wako, mchungaji nikusaidie nini leo? Mchungaji, huyu kweli ana wito. Nani atakayeona wito wako? Ni mchungaji wako.
Amen.